Naitwa Kulthum Othman Mhagama, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Mkoa wa Ruvuma. Napenda kuwakaribisha wananchi wote, wanawake wote wa mkoa wa Ruvuma kwenye kongamano la kumpongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan litakalofanyika tarehe 21 mwezi wa 5 kwenye ukumbi wa Anglikana. Tutafanya na maandamano, tutaanzia stendi ya daladala ya Mfaranyaki, tutaandamana kuelekea ukumbi wa Anglikana.
Naitwa Tumutikege Subiri Sanga, ni katibu wa UWT Songea Vijijini, na mimi nitakuwepo kwenye hilo kongamano la tarehe 21 mwezi wa 5 2022 ambalo limeandaliwa na UWT mkoa wa Ruvuma la kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya kwa Watanzania. Ni kweli tunampongeza kwa sababu ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Amefanya kazi nyingi sana mama. Amepambana kwa ajili ya uchumi, amepambana kwa ajili ya masuala ya jamii. Kwa mfano, alikwenda kutafuta fedha za uviko zile, akapeleka kwenye mashule, ametekeleza kwa vitendo.
Nia ya kumpongeza rais wetu kwa kweli, kwanza ni msikivu, mpole, mwenye kusikiliza maoni ya Watanzania. Katikati ilitokea kupanda bei ya mafuta ghafla, bei mbaya sana. Na ile bei iliwaathiri sana hasa wanyonge wa vijijini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rais wetu mwenye maono makali amekaa vikao vyake, ametoa ruzuku bilioni 100 ili mafuta yashuke bei, ili Watanzania uchumi, maana watu kuhusu swala mafuta walikuwa wameshatengeneza vitu ambavyo havipo. Watu walipandisha bei usafiri, kila kitu kilipanda bei. Katika kuzunguka kwangu nikakutana na mama moja mkulima kutoka kijijini, akasema mafuta yamepanda bei, natoka kusaga unga, bei tuliosagia leo ni kubwa zaidi kushinda hata ile tulikuwa tunasaga nyuma. Lakini hili kitendo alichokifanya cha kutafuta pesa bilioni 100 kutoa ruzuku ya mafuta ili Watanzania wapate unafuu, tunamshukuru Mungu ambariki sana na endelee hivyo hivyo, Mungu atamlipia, kwa sababu hii swala la mafuta wameumia sana mpaka watu wa chini, wanyonge, na huyu kweli ni rais wa wanyonge, ndio mtetezi wetu. Tunamshukuru sana na endelee hivyo hivyo, Mungu atambariki.
Sisi tunaungana pamoja na wanawake wote wa mkoa wa Ruvuma, tutakuwepo, wa wilaya zote tutakuwepo, wa Songea vijijini wamejiandaa vizuri, tutakuwepo, tutaandamana vizuri. Lakini pia mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama na waziri ameahidi kama mwanamke atakuwepo. Wanawake oye!
Karibuni wote wapenzi mema wa Tanzania wote wa mkoa wa Ruvuma, hata nje ya mkoa unawakaribisha sana tarehe ya tarehe 21.